Mheshimiwa Rais, nilirejea jana nchini saa 8 na leo asubuhi nimefika hapa saa 1, nikakimbilia kwanza kwenda kuomba msaada wa Mungu na kumshukuru kwa kurejea salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua yamesemwa mengi. Yamesemwa mengi kweli kweli, lakini kikubwa Mheshimiwa Rais, niko salama, nina siha njema kama ambavyo mnaniona. Nilikuwa namtania mtu mmoja namwambia mimi sio clone, maana kila ninayemsalimia anasema ni wewe kweli au ni mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nina afya njema, tayari kuendelea na kazi ukiacha hizo maalumu ambazo nilikuwa nashughulika nazo. Ninawashukuru sana viongozi wote, wananchi wa Tanzania ambao baada ya kupata taarifa ambazo hazikuwa sahihi walipata taharuki kubwa. Wengi wameniombea sana. Ninawashukuru kwa moyo wangu wote. Na hao wachache ambao wanasema maneno mengine, basi kwanza mimi nawaombea msamaha kwa Mungu. Lakini nataka nitumie nafasi Mheshimiwa Rais kuwaomba Watanzania wenzangu. Matumizi ya mitandao ni chombo kizuri, lakini matumizi yake, nawaomba sana Watanzania wenzangu tujitahidi kutumia mitandao vizuri kwa ajili ya maendeleo ya mama Tanzania. Unajua ukisema huyu mzee huyu walisema amekata moto. Wengine wanaweka picha yangu tena ile portrait, wanaweka na mshumaa unawaka. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi viongozi pia ni binadamu. Tuna watoto, tuna wajukuu, tuna familia, tuna marafiki, tuna wafanyakazi wenzetu. Ni taharuki kubwa sana ambayo haina sababu. Mwaka 2021, mtanisamehe Mheshimiwa Rais, dada yangu ambaye nilimzika mwezi wa 8 alipoambiwa kwamba mimi mwanaye, kwa sababu alinilea, nimefariki, alianguka akiwa mama wa miaka 80. Kumbe si mambo mema. Ni vizuri tujifunze kutumia mitandao kwa ajili ya mambo mema, kuwatakia heri Watanzania wenzetu. Kama hili ambalo limefanyika hapa, ndicho Watanzania, baba wa taifa hayati Abeid Amani Karume, ndio taifa walilojenga, taifa linalothamini utu, taifa linalosimamia haki ya kila mtu. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo umoja wetu ule lazima ujengwe chini ya hiyo misingi ambayo viongozi waasisi wa taifa letu walitujengea mapema. Isiwe tusitumie vyombo hivi kwa ajili ya kueneza tu mabaya mabaya mabaya. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Rais, kama unavyoniona afya yangu ni njema kabisa. Lakini kubwa zaidi, asanteni sana wale ambao wote mmehangaika kwa ajili ya kuhangaika na maisha ya Watanzania wenzetu. Pale ambapo kuna shida, toke kama ambavyo Watanzania wamefanya, waliotajwa wote hapa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenzao wanajisikia kwamba Watanzania wenzetu wanatujali na wanatuthamini. Sio tu wakati wanalima wanatupatia chakula tunakula, lakini pale wanapopata shida pia tuonekane tuko pamoja nao na tunaungana nao.